Katika shughuli iliyoanza kwa ibada katika kanisa la ABC Kalimani Kangundo, chini ya uongozi wa askofu mkuu, waumini wakafurahia uzinduzi wa eneo jipya la pastorate ya Kangundo na ofisi ya ugenini.
Si useme Kikuyu, kwani revenge. Hii kitu kwa nini haisemi? Wewe tumia yangu. Nitakupatia ni neno moja tu.
Ĩĩ, nĩngwĩtĩkĩra kũmũtungatĩra.
Basi.
Ikafuatia Askofu Kaniaru kuvalishwa kofia kama ishara ya mamlaka ya kikanisa.
Ndayani ya Mwĩai na kwĩanana nondu mweyathana ĩsyĩtwanĩ ya Asa na ya Mwana na ya Veva Mũtheu.
Akakabidhiwa baadhi ya vifaa vya kulihudumia kanisa kama askofu vilivyohusisha fimbo, Biblia na katiba ya kanisa hilo.
Itakusaidia usiende mkono wa kulia wala wa kushoto, eh? Lakini ikuongoze kwenda mbele na kupeleka kanisa mbele na kukabidhi katiba hii katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katiba tuko na bylaws. Hii ndio imesaidia kuinterpret the constitution na ndio itakusaidia kila siku kuongoza kanisa. Na hivi basi nakukabidhi bylaws za African Brotherhood Church za 2021 katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Fimbo ambayo ni ishara kuu. Hii fimbo ni ya kuonyesha ya kwamba umekubali kuongoza kanisa kama mchungaji, lakini kuna mchungaji mkuu, naye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo unafanya kazi hiyo kwa niaba yake. Na pia ishara ya hii fimbo, unaona iko hivi, eh? Hata mambo yakienda vibaya, kuna kondoo ambao wanafukuzwa na wengine, na saa ingine kuna kondoo tunafukuza, lakini usimwache aende mbali. Ishara ya hii ni kwamba akienda mbali, unasonga, unashika, unaweka kwa shingo, unaleta hapa, na unamwangalia, mnaongea kwa upole, kwa upendo. Hii ni fimbo ya upendo. Ijapokuwa kuna wakati mwingine unajaribu kondoo, songa, songa. Usimutishe sana, lakini ukiona ametishika, unarudisha, ni ya kurudisha ili uweze kuhudumia kondoo vilivyo. Kwa hivyo, wabigie Mukamba. Basi tutaomba akiwa hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama mtumishi wako Bishop Kaniaru, uliyemchagua na ukaona inamfaa achukue daraja hii ya uaskofu na hii kazi ya uaskofu katika eneo la ugenini na Kangundo Pastorate. Twamkabidhi mikononi mwako, umbariki, umuinue na umuongezee hekima na ujuzi wa kutenda kazi yako. Umulinde kutokana na hila za mwovu Shetani, kwa sababu akiwa mshindi, ni mshindi pamoja na wewe, ni mshindi pamoja na Roho Mtakatifu, ni mshindi pamoja na Kristo, ni mshindi pamoja na kanisa. Na hivyo basi tutalisifu jina lako. Mlinde na muonekanie kwa kila rehema, kwa sababu unajua mahitaji yake, najua nguvu na uwezo wake, najua hata na udhaifu wake. Bwana, twamweka mikononi mwako, umsaidie. Na kila wakati amkapo, muongoze na Roho wako Mtakatifu amnong'onezee yale ambao kondoo zako wanahitaji. Naye akiwa mikononi mwako atakuwa salama na atahudumu kwa kanisa lako akiwa salama, na kanisa itapata baraka. Twaomba hayo na kumweka ili aweze kukalia kiti hiki cha uongozi Wa ugenini katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Huku wakikubali kuhudumia waumini wa eneo la Kangundo na makanisa ya magharibi mwa Kenya na nje ya nchi kwa ukakamavu, Askofu Kaniaru akashukuru wote walochangia kufanikisha hafla hiyo.
Julikana na sijui tutasema nini ambacho hatuwezi, lakini ninataka kukubali yale ambayo yametendeka siku ya leo.
Keki ikakatwa kuadhimisha sherehe za siku.
Bishop kukata keki, tuwapigie makofi. Thank you very much, and God will make you go through these countries.
Thank you.
Amen.
Eneo la Kangundo litashirikisha makanisa kutoka Kangundo yenyewe, Machakos, Kisumu, Kakamega, nchi za Uganda, Tanzania, Rwanda, Zambia, Congo na Uingereza, Finland.
Nini tunasema Bwana awabariki sana kwa kuhudhuria. Asante. Kazi ya Bwana ni tamu namna hiyo.
Quinton Musyoka, Undugu TV.